Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Uongozi wa Simba kwa kushirikiana na kocha Mbelgiji Patrick Aussems iliwapatia mapumziko wachezaji wake kwenye sikukuu ya Eid. Lakini baada ya mapumziko ya sikukuu ya Eid, kikosi cha Simba kimerejea mazoezini kujiandaa na mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Azam, ambako ni miongoni mwa michezo pia ambayo itatumika kwa timu zote hizo mbili za Tanzania kuweza kujiandaa ama kuonesha kwa kiasi gani zinafanya maandalizi kuelekea kunako mchezo wa marejeano, huku Azam yenyewe ikiwa kwenye kombe la shirikisho ikifanya marejeano baada ya kuweza kufungwa goli 1-0, lakini pia Simba wakiingia kwenye mchezo wa marejeano wakiwa wametoa suluhu ya kutokufungana dhidi ya timu ya UD Songo kule Msumbiji ambako walikuwa ugenini na watakuwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam wakitupa karata yao ya pili kuweza kuona ni kwa namna gani wanakuhakikisha taifa kunako mchezo huo. Mchezo huo wa Ngao ya Jamii utapigwa Jumamosi Agasti 17 uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambako Simba mabingwa ngao hiyo msimu miwili mfululizo wanataka kuweka rekodi ya kutoa mara tatu, huku pia wakionyesha njia nzuri ya kutoa kombe hilo la Ligi Kuu Tanzania Bara TPL mara ya tatu mfululizo baada ya kuweza kutoa Ngao ya Jamii mara mbili, na sasa wanaelekea kuilitoa kwa mara ya tatu kama watafanikiwa kuwafunga wanalambalamba wa Azam ambako atacheza nao uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kocha mkuu wa mabingwa hao wa nchi Patrick Aussems amesema mchezo dhidi ya Azam ni muhimu kwa kikosi chake, kwani ni sehemu ya maandalizi ya mchezo wao marudiano dhidi ya UD Songo ambako mchezo wa kwanza walitoa suluhu ya kutokufungana, yani 0-0 kunako uwanja kule nchini Msumbiji, uwanja ambao ni wa wenyeji wao UD Songo, uwanja uliodai kwamba ulikuwa vibaya, haukuwa uwanja mzuri kwao, kwani ulikuwa na mashimo, huku wakishindwa kucheza mpira wao waliozoea. Lakini pia Simba Sports Club mchezo walikuwa wamepanga kucheza ukashindikana, ndio maana wakatoa suluhu ya kutokufungana, lakini pia wanatarajia makubwa kuweza kufanya hivyo. Simba itarudiana na UD Songo Agosti 25 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwa Mkapa, ambako itakuwa ni miongoni mwa michezo ambayo itakuwa ishuhudiwa na maelfu ya Watanzania na Simba ambao wanatamani kuiona Simba ikifanya vizuri kunako mchezo huo wa marudiano ambao walishindwa kuona mazuri hayo kunako mchezo wa kwanza dhidi ya UD Songo kule Msumbiji. Lakini pia kubwa zaidi kuelekea kunako mchezo huu, kumbuka kwamba Simba wako fit kiti, kikosi chao kikiwa gado kabisa, ambako waliingia katika kikosi cha mchezo huu wakiwa na kikosi kamili, first 11 ikiwa vizuri kabisa, ambako chini ya mabeki Pascal Seji wao Erasto Edward Nyoni akiwa Gadiel Michael, Shomari Kapombe walioanza kunako mchezo huo, lakini kiungo akiwemo Eldin Shiboub akiwemo Francis Kahata pia alianza kunako mchezo huo. Ni safu ya ushambuliaji pia ikiwa vile vile, namzungumzia Meddie Kagere ikiongezewa John Raphael Bocco ambaye hakucheza kunako mchezo wa maandalizi uliochezwa dhidi ya Power Dynamos, ambako mchezo huo uliondoka kwa Meddie Kagere MK14 kufunga magoli matatu peke yake, hat-trick akiondoka katika uwanja huo kifua mbele akinyanyua Simba. Lakini pia kunako mchezo dhidi ya UD Songo masuala akashindikana, huko kidai kwamba mchezo ulikuwa ni mgumu kutokana na miundombinu, lakini pia wakitaraji kufanya mazuri zaidi kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ambao utakaoshuhudiwa na maelfu ya Watanzania, zaidi ya watu 60,000 ambao huenda wakapata nafasi ya kushuhudia mchezo huo ambao ni mchezo muhimu kwao, kwani kila timu inahitaji kupata matokeo ya kuweza kusonga mbele kunako mchezo ama michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika msimu wa 2019 2020, huku msimu uliopita 2018 2019 Simba wakishia kunako hatua robo finali ya michuano hiyo baada ya kuondolewa na TP Mazembe Englebert ambao hata yenyewe pia haikusonga mbele ama haikufanya vizuri tena baada ya pale, kwani ilionekana ni sawa tu na mchezo uliokuwa wamebahatisha. Sasa Simba wamekiboresha kikosi chao na sasa wako fit kalkete wakiwa na kila mchezaji kunako kila idara wako vizuri kwa wanavyoonekana maandalizi yao waliyofanya kule Afrika ya Kusini, nazungumzia South Africa ambako walikaa kambi ya takriban siku 25. Sasa tushuhudie kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tunaanza na Ngao ya Jamii Agosti 17. Baada ya hapo tutashuhudia kindumbwendumbwe kitakachochezwa kunako uwanja wa Taifa dhidi ya UD Songo, mchezo wa marejeano. Nani ataibuka?
Mshindi. Unayo nafasi ya kuachia maoni yako, kushauri ama kuweka chochote, lakini pia kama unayo bidhaa yako unatamani ifahamike na Watanzania pamoja na ulimwengu kwa ujumla, karibu tuweze kutangaza nayo kwa bei nafuu kabisa, kwa staili za tofauti za utangazaji na mengine mbalimbali za matangazo yako. Tunao watu mahiri kwa ajili ya kukuandalia matangazo, lakini pia tunayo njia na mbinu mbadala ya kuweza kuwafikishia watu ujumbe kuhusiana na matangazo yako. Karibu sana kupitia Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati. Hakikisha una subscribe channel yetu, baada ya hapo unakuwa sehemu salama ya familia inayopokea taarifa na kupata taarifa kote ulimwenguni.